Yes, bado niko hapa Kolila Headquarters kama nilivyokuambia, niko na challenge ambayo nakutanisha watu ambao wanafanya kazi pamoja, ambao wanatengeneza couple fulani hivi ya mchongo. Nimekutana na bidada kama unavyoweza kumtazama, pisi fulani hivi, wenyewe Waswahili mnaita pisi ya kwenda, lakini niko na jamaa. Kwa hiyo maswali yangu mimi leo nakuwa sio muulizaji wa maswali, lakini wenyewe ndo wataulizana maswali. Kuna actor au maana yake nasema huyu ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia niko na mtayarishaji, mwandishi, lakini pia ni mwigizaji hapa. Bwana, hapa kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukifanye. Yaani unatakiwa umuulize maswali matatu ya mahusiano bidada hapa. Na bidada naye anatakiwa kuuliza maswali matatu kuhusiana na mahusiano yako au kitu ambacho anatamani ukijua kutoka kwenye mahusiano yako. Naanza na wewe kwa sababu mara ya kwanza nilianza na mwanamke, sasa hii naanza na wewe.
Ni ngumu kwa sababu sisi watu wa film tumezoea kila kitu kupangiwa. Kukurupuka hapo hapo kwanza kuuliza hujui unazungumza nini kama waandishi wa habari. Kwa kidogo ngumu. Anyway, ngoja tuanze kutafakari. Bibie, unajua sisi madirector kwa asilimia kubwa, si sheria, lakini kwa hapa kwetu Tanzania imekuwa ndio mchezo halisi uliopo. Kwa mfano anatakiwa kucheza role kubwa katika series, na una uhakika kabisa hii series itanitangaza na kupaisha jina langu hewani vizuri, alafu director ama producer akataka kulala na wewe, unaweza kumkubalia?
Swali mmelisikia. Jamaa akauliza, akamuuliza bidada. Naenda upande wa bidada hapa, alijibu swali kama jamaa alivyoliuliza.
Kiukweli hapana, siwezi kufanya kitu kama hiko. Siwezi nikautoa mwili wangu kisa tu yani nipate tu yani sijui manufaa sijui nini. No, siwezi. Huo ni udhalilishaji. Hivyo tu.
Una swali lolote kuhusiana na namna ambavyo bidada amekujibu hapo?
Yaani mimi nataka kujua, amesema tu haiwezekani. Hebu aniambie sasa, ndio ile kindaki ndaki amekutana na producer au director alafu kashamuita chumbani kwa ajili ya kumkabidhi script, alafu ndio ile na mlango kafunga, au sio? Alafu ndio ile anakaza producer au director anakuambia mimi nataka mzigo ili upate kupaa, mimi nishapanga casting, wewe ndio unaenda. Na ukiangalia ile series wewe kweli unaenda mjini, kama sio DSTV, Azam, oya oya mtaani watu wanakupigia vigelegele, mama utafanyaje?
Hapo mimi sina cha kufanya, sifanyi chochote. Yaani hapo ndo basi itaishia tu hapo hapo, ndo hivyo. Siwezi nikavua nguo zangu nimpe director sijui fanye mapenzi mradi anipaishe juu. No, siwezi.
Kwa kazi ndio itaishia hapo.
Ah, kazi ishia hapo. Kwani director ni yeye tu? Wapo wengine. Nitapanda tu kivyovyote vile, hata kama so tusemaje sijui. Kiufupi yani siwezi kujizalisha kihivyo. Imradi tu nipate manufaa. Umesikia director? Siwezi.
Natamani na wewe umuulize swali moja. Jamaa ametoka kuuliza swali lake. Wewe muulize swali hapo.
Swali langu. Director, ulifikiria nini mpaka ukaniuliza hilo swali? Yaani nataka nijue kindaki ndaki ulifikiria kitu gani mpaka ukaniuliza swali kama hilo?
Tuachane kwa sababu hilo ni swali lingine ambalo tayari limeshapita. Nataka umuulize swali jipya wewe kuhusiana na mahusiano yake ama nini ambacho unatamani kukijua kutoka kwenye mahusiano yake.
Director. Nikuulize nini? Si nikuulize nini?
Chochote unachosikia lakini mahusiano.
Director, una mke?
Dada kauliza hapa, director ana mke? Ngoja tusikilize jibu.
Amefariki, tumeachana. Mimi siwezi kusema hivyo. Mimi nina mke, ni baba wa familia na ni baba wa watoto wawili. Kwa hiyo ni mume, ni director, ni kaka, ni baba pia.
Kwa kama kuna watu ambao walikuwa mnamtamani hapa ofisini, wafanyakazi wenzie.
Na wako watu wanatumika kama chambo kusema kweli kwenye kazi zetu. Wako ambao wanafanya kazi mbalimbali za utangazaji wanakuja kwangu kuniletea taarifa, ila nafunika kombe mwanaharamu apite.
Okay, hapo hapo shikilia. Muulize tena swali bidada hapa.
Bidada, inajulikana wanawake huwa wana siku zao maalum ambazo wanarudi katika mzunguko wao, si ndio? Sasa inapokuwa unatengeneza sinema, uko tayari ndio tuko pale unashutiwa as a series au sinema, sini fulani fulani za mikiki, na ile hali ya kibinadamu ikaja kwa ghafla pale.
Unafanyaje?
Hilo kidogo liko kama nje fulani hivi ya mahusiano. Mimi nataka la mahusiano. Hilo limeenda zaidi kijinsia, nataka la mahusiano.
Okay. Hamna, sio unyanyasaji wa kijinsia. Ni hali halisi ambayo iko kwenye mazingira. Hivi bidada, kama ndio unakwenda kushuti, hujui labda pengine mpenzi wako amekuficha kazi yake. Wewe unajua tu anafanya kazi, lakini hujui anafanya kazi gani. Akatokea producer akasaini naye mkataba. Ni filamu fulani vyenye maudhui ambayo sisi tunasema sio ya kimaadili. Labda watu watashikana, watabusiana live, watabebana, watalala kwenye shuka moja. Si ni kama hizo zinakuwepo katika series, katika mfululizo wa sisi tunazoshuti zinakuwepo. Sasa mpenzi wako hakuwahi kukuambia anafanya kazi gani, and then siku hiyo unakwenda umechukua mkataba kwenda kushoot, hujui chochote, unafika location na sini za mwanzo ni za chumbani, alafu DOP ama mshika kamera ndio mpenzi wako, utafanyaje?
Swali hapo. Inabidi acheze sasa kwenye ile scene, alafu cameraman au director of photography ni mpenzi wake na hakuwahi kumwambia kama anafanya kazi hiyo.
Inabidi aelewe, wote tupo kazini, yeye anatafuta na mimi natafuta. Hivyo tu. Kila mtu yupo kwenye upambanaji wake. Yeye pale kashika kamera, mimi nipo zangu na rekodi, si ndio? Wote tunatafuta hela.
Confidence itakuwa vile vile.
Jamani, tena ndo nitakuwa yani nina amani kwa sababu yupo pale. Hakuna chochote kitachonitokea direct.
Yaani yale mabusu ya kwenda ndani.
Yaani nitayatoa yote, maana yani siwezi nikaogopa kwanza. Hivyo.
Muulize swali jamaa hapa.
Sijui nikutafute swali gani wewe nikupe
Lolote ambalo unahisi wewe linamfaa lakini la mahusiano.
la mahusiano ya kazini ya nyumbani.
Kokote lakini la mahusiano.
Ah, sawa. Director, kwa mfano humu ndani mtu akakutongoza au mimi labda mtu yoyote utamkubalia?
Imetokea director katongozwa na mtoto wa kike au mhusika mwigizaji mwenzie wa kike, atamkubali?
Imetokea
Udirector ni taasisi. Udirector ni amana. Sizungumzii general director sasa, hapa namzungumzia Faisal. Director Faisal hakuwahi katika kazi zake zote kukuadia mtu yoyote, kutongoza mtu yoyote, wala kuimarisha ama kutoa uhusiano wa kuimarisha mahusiano kati ya wasanii na watu wowote. Naongea hivi kwa sababu nafurahi amegusa swala nyeti ambalo liko reality kabisa kwenye maisha yangu. Mara nyingi huwa nawaambia watu njoeni tufanye kazi kama ndugu wa familia moja, baba mmoja mama mmoja. Kama kuna mtu anatokea kumpenda mtu mwingine sizuii, lakini naomba iwe nje ya kazi. Iwe nje ya kazi. Kwa hata yeye anaweza akanipenda mimi, naweza nikaongea naye vizuri kisaikolojia, nikamwambia okay, nimekuelewa, lakini kwanza tumalize kazi, alafu ya mengine tuyalete nje ya kazi. And then kazi pengine wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja ikiisha atanipatia wapi? Nakuwa nimeshaondoka. Sasa naogopa sana maradhi kuliko hata dhambi.
Jibu la jamaa, ngoja muulize bidada kama karidhika na majibu aliyoyatoa.
Sawa, ndo kashaongea hivyo sasa tusemaje tena? Kashajitetea mtuhumiwa. Hivyo.
Kwa nini unaita mtumio? Ni kwamba ashawahi kutumiwa na kesi kama hiyo?
Ah, no. Ni neno tu limenitoka mdomoni, sio kama ndo nini mtuhumiwa moja kwa moja, yani limenitoka tu bahati mbaya. Hivyo tu.
Narudisha tena mpira kwa bwana Faisal hapa, muulize bidada swali. Nafikiri hili litakuwa ni swali la mwisho kwa upande wake hapa.
Maakta wengi sana mimi natokea kuwavutia the way ninavyo direct kazi zangu, ninavyokaa nao na kuzungumza nao na kuwaelezea jinsi ya kucheza. Na sio actress tu, hata actors wanaume pia wanatokea kuvutiwa sana na mimi. Sio kuvutiwa kwa maana ya mapenzi, no, inatokea watu mtu anakuwa anakukubali kiasi kwamba anakupa siri zake za ndani nyingi. Sasa na mimi nataka nimuulize actress hapo, endapo atafanya kazi na mimi na akagundua nimemvutia, atakuwa tayari kuniambia kwamba amevutiwa na mimi?
Bwana, ngoja nimpe mwenyewe. Ikitokea kama mlivyomsikia kwamba ikitokea bidada akamwelewa, yuko tayari kumwambia bwana Faisal hapa?
Haiwezekani. Na haitakuja kuwezekana. No.
Imagine inatokea yani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ndio hivyo, siwezi kuendelea na mambo kama hayo.
Kwani hujawahi kumpenda mtu?
Sijawahi kumpenda mtu yote hapa ofisini kwetu.
Lakini nje
Mbona kama kapoteza furaha hivi, kama kiunyonge.
No, no, yani sio hivyo, yani nilichomaanisha ni kwamba siwezi nikampenda msanii mwenzangu yoyote kwenye hii filamu. Kwa sababu ni wasanii tumekuja kufanya kazi.
Tumesema hapo, tumesema kwa sababu hapa ni film production lakini pia kuna media. Hapo unazungumzia upande wako wa filamu au unaweza kumpenda mtu mwingine hata wa media?
Siwezi kwa sababu nishajiwekea mazoea kwamba ni ndugu. Basi ndugu ndugu. Ile kujiwekea sijui kichwani kwangu labda nitataka kutoka na mtu fulani au nataka kutoka na mtu fulani, no, siwezi.
Jamani, kama watu mlikuwa mna imani kwamba bwana mimi nitaenda kwa bidada pale nitamueleza hisia zangu anaweza kunikubali. Oa, hiyo achane nayo kwa sababu anasema hataki mtu wa ofisini kwenu hapa.
Nani
Hapa ni Kolela Headquarters, hataki kabisa.
sababu mtangazaji.
So anamaliza swali, nitakuja kwako, ngoja nimpe mic bidada hapa amalize swali la mwisho kwa Faisal.
Director, tunarudi kwenye mada yako ya kwanza. Kwa mfano sasa wewe ndo huyo, yani huo ni mfano umetoa, yani wewe ndo huyo director ambaye unataka kunipandisha juu, lakini unataka kunipandisha juu mpaka nikuvulie nguo zangu. Utaweza kunifanyia kitu kama hiko? Nataka nijue director.
Rudia tena swali.
Nataka nijue. Kama mara kwanza aliposema swali lake ni kwamba mpaka tuvue nguo ndo mpaka tupate kazi za juu. Je, anaweza mimi kunifanyia hivyo kama director mpaka nimuonge ngono?
Wewe tu au kwa hata kwa wengine?
Ukiachana na mimi kuna wasichana wengi. Sio mimi tu, kwa wasichana pia na wengine wengine mbalimbali. Anaweza kufanya hivyo kuwapandisha ili mpaka tuvue nguo zetu.
Swali kwa director kwamba yeye hawezi kumpandisha mtu mpaka atoe utu wake, kwa maana atoe mwili wake ili aweze kumpa sini za kucheza. Swali. Huyu ni director, producer, lakini pia ni actor.
Kuna kuandishi pia hapo umesahau. Swali lake ni zuri. Kama binadamu huwa navutiwa na baadhi ya wasanii pia kwa macho nikiwatizama, lakini ndani ya moyo nakuwa na mafungamano kwamba nimesema ni sheria za Faisal ambazo amejiwekea mwenyewe. Hawezi kudate na msanii kwa sababu amemuita aje afanye kazi and then akatumia hiyo kama ni sehemu ya tuseme ukandamizaji, kwa sababu unahitaji kuonekanwa na mimi ndo director wa hiyo kazi, kwa lazima nikulale ndio uweze kucheza. Mimi sina hiyo. Kitakachokufanya upate nafasi kwangu kuweza kuparticipate hiyo kazi ni uwezo wako, juhudi yako ya kujituma kwenye hiyo kazi na maarifa uliokuwa nayo na uelewa. Basi hakuna kitu cha ziada.
Na hapa swali moja moja la ziada. Hili tunasema la ziada hii nimewapendelea. Umuulize swali moja fupi kuhusiana na mahusiano. Hapa hatutoki nje ya mahusiano.
Hivi umeshawahi kutendwa kwenye maumivu ya kimapenzi na ulikuwaje hiyo siku?
Swali kuja kwako. Ushawahi kutendwa? Na je, anataka hiyo situation ilikuwaje na ulijisikiaje kama mwanamke?
Mpaka nielezee, yani mpaka nielezee. Kutendwa nishatendwa, nimeumizwa moyo wangu, lakini sasa nikasema sijui kwa sababu gani, kwa sababu hizi no. Moyo nimeumizwa na bado hujapona hapo kwenye maumivu, na sasa nikaingia kwenye mahusiano kwa sasa.
Maana limetokea zamani au sasa hivi?
Hivi karibuni.
Kwa bado upo kwenye maumivu. Pole.
Asante.
Nataka umuulize director hapa swali lake la mwisho, mahusiano lakini.
Director, unaipenda familia yako kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe? Nataka nijue director.
Director. Lakini mimi naona kwa sababu nimekupa la ziada, naona hata kama nikiamua kukupangia nitakuwa niko sahihi kwa sababu hii ni nafasi ya ziada. Nataka abadilishe swali. Naona kama ni swali jepesi fulani hivi kwa director. Hebu uliza swali lingine.
Taweza swali gani? Sina maswali ya kumuuliza, sina.
Ya, hakuna kitu kingine ambacho unahitaji wewe kujua cha mahusiano kutoka kwa director Faisal hapo?
Inawezekana ameuliza swali la familia.
Sawa, basi ngoja nirudishe swali lake. Director, na wewe ushai kuumizwa kwenye mapenzi ama uko nyuma ulipotokea ama mwanzo, yani hivyo tu?
Nataka kujua naye amerudisha mpira kwamba na wewe ushawahi kutendwa kama yeye alivyotendwa, kwa sababu yeye bado yeye anaugulia maumivu.
Hiyo haitakuwa copy and paste. Sio kwamba kanikopi swali langu amenibabatiza nalo mwenyewe. Inaruhusiwa hiyo?
Inaruhusiwa.
Kwa mtu ambaye amefikisha umri wa miaka 20 na kuendelea, Kwa nchi za wadanganyifu kama zinazopatikana hasa hasa Afrika, especially Tanzania, ni wadanganyifu sana kwenye mahusiano. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuumia, kila mtu ameumia. Kwa hiyo na mimi nikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana Tanzania, yes, na mimi nimeumia tena kwa vipindi tofauti tofauti, sio mara moja.
Sio mara moja.
Na hata sasa hivi pia unaweza ukaniuliza labda nisifunguke tu, lakini pia naendelea kuumia kwa sababu maumivu hayako kwa muda mfupi, maumivu yako kwa muda wote mpaka unakufa. Kwa hiyo maisha yamejaa maumivu, ukweli ndio uko hivyo.
Kwa sababu umeoa sihitaji kukuuliza sana, maanake nisije kukuuliza kwamba anayekuumiza wa nyumbani au wa nje. Naogopa kuuliza hiyo.
Hapo umeshauliza tayari. Kwa bahati mbaya sana nje sina mtu. Kwa bahati mbaya sana. Na nasema kwa bahati mbaya sana ni kwa sababu ya mafungamano. Lakini kwa kuwaona na moyoni kuwapenda na wapenda wengi, ila kufikia mwafaka wa kuzungumza nao na kusema tuanzishe mahusiano, jambo hilo siwezi.
Uweze kumchitisha mimi.
Kumchiti labda namchiti kwa macho, lakini kwa kusema kabisa nilipie hela nimchukue mwanamke ni hang naye out, hiyo itakuwa mbaya sana. Na mara nyingi huwa nafikiria sana watoto wangu. Nimewahi kukwambia hapa muda si mrefu kwamba naogopa zaidi maradhi kuliko dhambi. Mimi ukiniambia hii ni dhambi naweza nisizingatie, lakini ukiniambia pale kuna ukimwi nakaa mita 100. Ukiniambia bwana pale kuna kaswende nakaa mita 100. Ukiniambia bwana yule ana kansa ya ngozi nakaa mita 100. Ukiniambia yule pale ana kansa ya ini, mimi nakaa mita 100. Yule ana ugonjwa wa ini, mimi nakaa mita 100.
Okay, fine, tumeweza kujua vitu ambavyo pengine hawa wanaofanya kazi pamoja wanaweza kuulizana, lakini hapa sasa kuhusiana na mahusiano, ukumbushe tu hii ni In and Out na hii ni Kolila Media. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Leo nimekuja na section ya mahusiano. Endelea kusalia hapo hapo Kolila Media ili uweze kupata kila ambacho unastahili. Utajiuliza wakati mwingine nakuja na nini? Endelea kubaki hapo hapo, endelea kusubscribe kama nilivyokuambia ili uendelee kutusupport sisi Kolila Media. Call me Sadati kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Napatikana hivyo. Bye bye.